Eneo hili tulilopo linaitwa kijiji cha ushirika. Maanake ni kwamba kuna ushirika kwa maana ya serikali, lakini pia kuna ushirika kwa maana ya kwamba wana ushirika wenyewe wote wamekusanyika hapa pamoja. Lakini pamoja na hiki kijiji, ukienda kwenye halmashauri, yani yale mabanda ya halmashauri, utakuta pia vyama vya ushirika ambavyo vimeshiriki kwenye level ya halmashauri. Kwa hiyo tuna vyama vingi ambavyo viko kwenye maeneo haya. Lengo ni kwamba kwanza wanakuja kuleta bidhaa zao, kuonyesha shughuli ambazo wanazifanya katika maeneo yao tofauti tofauti, lakini pia wanakuja kujifunza vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikafanya wakaongeza tija. Kwenye banda letu hapa Tume ya Maendeleo ya Ushirika, kwa mwaka huu kitu kikubwa ambacho tumekileta ni mfumo wa usimamizi wa vyama vya ushirika. Kama ambavyo wote tunaweza tukajua kwamba siku za nyuma tumekuwa na changamoto kubwa sana kwenye usimamizi wa vyama vya ushirika. Kumekuwepo na uwazi mdogo na watu wachache kutumia ile mifumo ambayo sio wazi kuweza kuwaibia wanaushirika. Kwa hiyo kama serikali tumeamua kuja na mfumo wa usimamizi wa vyama vya ushirika, tunaita MOVE. Huu mfumo utakuwa shughuli zote za vyama vya ushirika, kwa maana ya kwamba wanapoomba bajeti zao, wanapofanya mikutano yao mikuu, wanapoajiri na mambo mengine yote yale yatakuwa yanaonekana kwenye mfumo. Kwa hiyo itatusaidia kukiangalia chama kwa ukaribu zaidi, kwa maana ya kwamba sio lazima nifike kwenye chama ndipo nijue changamoto yake. Naweza nikajua changamoto yake kwa kuangalia tu taarifa zake za mwezi kwenye mfumo. Kwa hiyo hiki ni kitu cha kwanza kubwa ambacho tumekileta. Lakini kitu kingine kwenye mabanda hapo sikutaja mwanzoni, lakini tuna banda la benki ya KCBL, Kilimanjaro Cooperative Bank. Hii benki ni benki ya ushirika ambayo imebaki nchini, iko benki moja tu, na wanaushirika wako kwenye mpango wa kubadilisha hii benki kuwa benki ya taifa ya ushirika. Kwa hiyo ukienda kwenye banda pale la benki utakuta kuna uuzaji wa hisa wa benki ya taifa ya ushirika. Kwa hiyo haya ni mambo makubwa mawili kwa maana ya mfumo pamoja na benki ambayo tumeyaleta kwa mwaka huu kwa ajili ya kuwaonyesha lakini pia kuwahamasisha wananchi, wanaushirika na wadau wengine kuweza kutumia mifumo hii ambayo tumeileta kwa maana ya mfumo wa usimamizi, lakini pia na benki yetu ya ushirika pamoja na shughuli zingine. Lakini kwa mfano alitakiwa kuchukua leseni, kuapply leseni kupitia mfumo, hajafanya hivyo. Manake hatapata ile huduma, hawezi kupata ile leseni akitumia mfumo ambao sio. Kwa hiyo hiyo tu tayari umembana ili aweze kuweza kucomply na yale maelekezo yaliyokuwepo. Lakini itafika wakati ambao vile wale viongozi ambao watakuwa bado wanapiga piga chenga, tuna mamlaka ya kuwaondoa kwenye nafasi zao za uongozi na tukaruhusu chama kikapata viongozi wengine. Kwa hiyo hatujafika kwenye kushughulikia viongozi kwa namna ya kuadhibu, lakini kwa sasa huduma ile ambayo inaweza kupatikana kupitia kwenye mfumo, kama hautumii mfumo manake hauipati. Kwa hiyo unalazimika wewe kuingia kwenye mfumo ili uweze kuipata.
Mwelekeo wa sekta ya ushirika kwa siku za mbeleni mna mipango gani zaidi?
Kwanza nikwambie tu kwamba ukitaka kuwainua wananchi walio wengi kwa nchi kama ya Tanzania ambayo wengi ni wakulima, wavuvi na wafugaji, lazima uwatengenezee mfumo ambao utawasaidia kuweza kufanya kazi kwa pamoja, na huu mfumo ndio ushirika. Kwa hiyo mwelekeo wa ushirika ni kuhakikisha kwamba Watanzania wengi wanatumia mfumo wa ushirika kwenye shughuli zao za kila siku. Wale ambao ni wafugaji, wale ambao ni wavuvi, wale ambao ni wakulima, lakini wale ambao ni waandishi wa habari, wale ambao ni madaktari, wanaungana ili waweze kuwa na sauti ya pamoja kwenye uzalishaji, lakini pia hata kwenye kutafuta masoko na huduma zingine ambazo hawezi kupata mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo kwanza tunahamasisha Watanzania wengi waweze kuingia kwenye mfumo. Lakini kingine, mwelekeo wa ushirika ni kuwa na ushirika ambao ni imara zaidi, ushirika ambao unafanya kazi kisasa kama unavyoona kutumia mifumo ya kidijitali, lakini ushirika ambao unafanya kazi pia kwa malengo ya kibiashara, yani sio kutoa huduma tu, lakini kuhakikisha kwamba wale wana ushirika wanapata faida. Kwa mfano, vyama vya ushirika sasa hivi mwelekeo ni kwamba vile vyama viweze kuwa na mashine au viwanda vya kuongeza thamani ya mazao wanayozalisha. Kwa mfano kama tunazalisha korosho, kwa nini tuuze korosho ambayo ni raw? Sawa, sasa hivi tuna mfumo wa stakabadhi, tunakusanya, tunauza kwa wanunuzi. Lakini je, wana ushirika hawezi kuongeza thamani? Unaweza kukuta kwamba korosho ambayo ni ghafi Inauzwa shilingi 2,000 kwa kilo, lakini ukienda ikaboreshwa, kwa maana kwamba ikabanguliwa, ikapakiwa, ikawekwa vizuri, unaweza kukuta shilingi 15,000 mpaka 20. Hivyo hivyo kwa ufuta, hivyo hivyo kwa zao kama tumbaku, hivyo hivyo kwa zao kama kakao. Kwa hiyo mwelekeo ni kwamba hivi vyama vya ushirika na wana ushirika waanze kuongeza thamani ya mali zao, na of course tumeanza kwenda vizuri. Kwa mfano katika kipindi cha mwaka uliopita tumemaliza kuinstall au kutengeneza kiwanda cha korosho cha Mtwara TANECU ambacho tunategemea kwenye msimu huu kitaanza kazi. Lakini pia ukienda kwa mfano kwenye kahawa, kwenye viwanda vya KCU kule Kagera pamoja na KDCU kule Kagera wanabangua, wanakoboa zile kahawa, kwa hiyo wanaongeza thamani. Lakini sasa hivi ukienda kule Tarime mwaka huu pia kuna chama cha Wamaku nacho tayari kina install, kimemaliza kutengeneza kiwanda chake. Kwa hiyo lengo ni kwamba tuhamasishe wakulima kupitia vyama vyao waongeze thamani au wafanye kazi kibiashara zaidi. Lakini lingine ni hilo la benki ya ushirika. Tunaamini kabisa kwamba kwa kuwa na benki ya ushirika, wanaushirika watakuwa na sehemu ya kuwekeza. Ni benki ya ushirika kwa maana ya kwamba vyama vya ushirika ndio vinamiliki ile benki. Vyama vya ushirika ndio ambavyo vimewekeza pale. Kwa hiyo benki kama unavyojua inapofanya kazi vizuri, manake tayari ni uwekezaji mkubwa. Na tunafanya hivyo kwa sababu historia inatuonyesha kuna vyama vimekuwa vizuri, vikafanya kazi nzuri, lakini mwishoni vimekuja kuanguka. Labda ilikuwa ni chama ambacho kinategemea kahawa, then imetokea soko la kahawa limeyumba, manake wale wakulima wote pale wanashindwa kusurvive. Wanapokuwa wamewekeza, manake wana sehemu ya kwanza watakapokuwa wanapata faida kupitia kwenye benki yao. Kwa hiyo eneo lingine ni muhimu sana ni la benki. Lakini pia eneo lingine ni kuboresha sera na sheria ambayo inaongoza ushirika. Kwa hiyo hivi ni baadhi ya vitu ambavyo kwa kipindi hiki tunafanyia kazi kuhakikisha kwamba tunakuwa na ushirika wa kisasa, ushirika imara, lakini pia ambao unaendeshwa kidijitali.
Benki ya Ushirika Kilimanjaro ni benki pekee ya ushirika iliyosalia hapa nchini ambayo inafanya shughuli zake mkoani Kilimanjaro. Tumeshiriki kwenye maonesho ya Nane Nane ya kimataifa mwaka 2023 kama wadau muhimu katika sekta ya kilimo. Benki ya Ushirika Kilimanjaro kwa msimu wa 2022-2023 tumeweza kutoa jumla ya mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 3, ambaye kati ya hizo bilioni 1 imeenda kwa vijana na wanawake wanaojihusisha na shughuli za kilimo. Hii ni katika kuunga juhudi kauli mbiu yetu ambayo inasema vijana na wanawake ni msingi imara wa mifumo endelevu ya chakula. Lakini pia kama mkuu wa kitengo cha mikopo na biashara tumekuwa tukitoa mikopo kwa ajili ya kusapoti wakulima mbalimbali kwenye upande wa pembejeo kama vile mbolea, magunia kwa wakulima wa kahawa mkoani Kilimanjaro, lakini pia masoko. Tumekuwa tukiwapatia mtaji kwa ajili ya kutafuta masoko na kuuza mazao yao. Lakini pia fursa iliyopo katika Benki ya Ushirika Kilimanjaro, kwa kuzingatia kwamba tuko kwenye mchakato wa kuibadilisha kuwa Benki ya Taifa ya Ushirika, tumekuwa tukihamasisha vyama vya ushirika pamoja na wadau mbalimbali, taasisi, makampuni na watu binafsi kuweza kuwekeza katika hii Benki ya Ushirika Kilimanjaro ili kupata mtaji hitajika na kuifanya kuwa Benki ya Taifa ya Ushirika. Hivyo basi tunatoa wito kwa vyama vilivyoko mkoa wa Nyanda za Juu Kusini kufika katika banda letu la Benki ya Ushirika Kilimanjaro lililoko katika kijiji cha Ushirika ili waweze kutumia fursa hii kuweza kufanya uwekezaji, lakini pia na watu binafsi wanakaribishwa ili kuweza kufanya uwekezaji wao kwenye hii benki ili tuweze sasa kupata Benki ya Taifa ya Ushirika. Nitoe wito kwa wadau mbalimbali waweze kufika kuendelea kuiunga mkono na kuunga mkono mchakato wa uanzishaji wa Benki ya Taifa ya Ushirika. Naomba niwakaribishe sana katika banda la ushirika KSBL lililoko katika kijiji cha Ushirika.
Nimefurahishwa sana kwanza na hili wazo la kuwa na kijiji cha ushirika. Ni nafasi nzuri kwa maana kwamba mtu yeyote anayekuwa anatembelea ndani ya maonesho haya Nane Nane hapa Mbeya, akifika ndani ya ushirika hawezi tena kuhangaika kwenda kutafuta eneo lingine. Maana yake ni nini? Inakuwa ni eneo moja ambalo linaunganisha ushirika kwa pamoja. Na jinsi nilivyokuwa nimetembea kwenye mabanda yote, niwaambie wandugu wa Tanzania kwa ujumla mnaoniangalia, ni kwamba binafsi nimeona kuna mabadiliko makubwa sana. Nimeona ushirika sasa unavyokuwa. Ni ushirika ambao unalenga zaidi kumkomboa mwana ushirika yeyote anataka kujiunga na ushirika. Nafasi nzuri pia nimeweza kuona ambapo sasa ushirika umewekwa katika mifumo, kwa maana kwamba ile sasa tulikuwa tunatumia kipindi cha nyuma nguvu za ziada, namna ya kufanya mawasiliano, Namna ya kupata takwimu, kitu gani kinazalishwa, kitu gani kimetoka. Kwa sasa tuko ndani ya mifumo, ni kwamba mtu unaweza ukawasiliana na mtu ukiwa Rukwa, ukawasiliana na mtu aliyo makao makuu Dodoma, mkaweza kuangalia namna gani ambavyo mtakusanya takwimu na masuala yote ya namna ambavyo watu wanaweza wakauza mazao yao. Lakini pia nimefarijika kuweza kuona ambapo mfumo unaweza ukatusaidia kwamba yale mambo ya kufuatana fuatana, mizigo yetu tunaipeleka sokoni, tunafika wakati mwingine tunakuwa na wasiwasi kwamba hapo katikati mizigo imekumbwa na pepo, imepungua uzito ghafla. Hiyo mambo naona sasa tunafika sehemu tunaachana nayo, ni kwamba tunakuwa mfumo wenyewe unatuonesha kwamba mzigo wetu umeondoka, ulikuwa na uzito wa kiasi fulani, na kule utakapokuwa umefika eneo la soko, tuna imani kabisa utakuwa na zaidi. Sasa namna gani ambao tumeweza kufanya mifumo, tunaweza tukasema kwa lugha ya Kiingereza kwamba sasa tumeweza kufanya kitu kinasema check and balance, kwa maana kwamba watu viongozi hawataki tena kufuatana na mtu mguu kwa mguu, mifumo yenyewe inakuwa inatuongoza. Lakini zaidi nimeona wanaushirika ambapo sasa wanazidi na wenyewe namna kujijengea uwezo mkubwa, kwa maana ya kuangalia zaidi sasa katika ushirika tuna namna gani ambao tunaweza kupanua mitaji yetu. Na umeona kabisa takwimu ambazo zilikuwa zimeelezwa na vyama vya ushirika, unaona kwamba watu wametoka na ngazi hii wameenda ngazi nyingine. Lakini zaidi pia nitoe shukrani kubwa na pongezi kwa wanaushirika kwa jinsi ambavyo sasa wanatumia benki yao ya ushirika. Mimi binafsi pia nimefarijika sana kuona sasa chombo chao wanaushirika na wao wanaushirika wanakipenda, na zaidi sasa wamekiamini. Na zaidi nimeelezwa takwimu kwamba benki yao ya ushirika sasa tuko kwenye mtaji wa bilioni 6, na zaidi tumelenga kuweza kupata bilioni 15. Maana yangu ni nini? Ni kwamba ni nafasi nzuri, na nitoendelee kutoa wito kwa wanaushirika. Lazima na ninyi muwe na umimi. Muwe na umimi kwa maana sasa mpende benki yenu ya KCBL.
Kwa kweli, la kwanza niseme mmeupiga mwingi. Serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan inataka kuona kila Mtanzania ananyanyuka. Sasa huku tunapoongelea ushirika ni sehemu ambayo watu wanajikusanya katika makundi, wasiokuwa na uwezo au wenye uwezo kidogo kidogo wanafanya vitu kwa pamoja. Sasa nimeona namna gani ambavyo ushirika umeimarishwa, na kitu kilichonifurahisha zaidi ni kuona ushirika kutoka Njombe ambao unaongoza kwa ulimaji wa viazi Tanzania, Isowelo AMCOS, na wenyewe wako hapa na wenyewe wamekumbukwa. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba hakuna ubaguzi, kwamba ushirika wako very serious, na kwa ajili ya Njombe kufanya vizuri, kwa ajili ya maelekezo mazuri na mwongozo mzuri kutoka kwa ushirika, wanapewa na zawadi siku ya tarehe 8. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana banda hili, kijiji cha ushirika, kwa sababu umetuonyesha mambo makubwa. Watanzania tuwe tuna utamaduni pia kujiunga kwenye vyama kama hivi vya pamoja, vina msaada mkubwa sana, kwa maana faida kubwa, kuna security, kwa maana Watanzania mmoja mmoja kuaminika sio rahisi, lakini unapokuwepo kwenye kikundi kama hiki ambacho kimesajiliwa, mnaweza kuaminika, mkapewa mitaji, mikopo na hatimaye tukajikomboa na umaskini. Niwapongeze sana Wizara ya Kilimo chini ya waziri wetu Bashe kwa ajili ya kazi nzuri ambayo anafanya na jitihada ambazo zinaonekana. Niwapongeze ushirika, mmezindua mfumo mzuri, nimeuona pale, ambao ni mfumo, nimesema neno moja, kuna value for money. Kila kitu kikiwekwa kwenye database hakuna kinachoshindikana wala kinachoharibika. Nane Nane oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee.
Sababu mfumo huu unahitaji matumizi ya simu janja, kwa maana ya kwamba sasa ili tuweze sasa kuweza kusema kwamba tuna move kidigitali, lazima tunahusisha matumizi ya vifaa vya kidigitali. So kwenye upimaji tunakuwa na simu janja, printer na mzani wa kidigitali. So karani anachokifanya, mkulima akija na bidhaa yake, anachukua, anamsajili kwenye mfumo ili aweze kumpimia. Sasa kinachofanyika, mkulima anapokuwa anapima bidhaa yake kwenye mzani, zile taarifa za uzito zina reflect ama zinakuja moja kwa moja katika mfumo wa mobile application ambao unakuwa kwenye simu janja. Kwa kinachofanyika pale, karani anachukua zile taarifa kidigitali, anazikusanya. So hii imeweza kuepusha zile changamoto za kwamba mtu anakuwa anasoma kama ni kilo 2 afu anaingiza kwenye mfumo, isipokuwa sasa mfumo unaweza kuchukua zile taarifa wenyewe automatically. Na pia inasaidia hizi human error kwamba alisoma 96 akaingiza 99. Kwa mfumo unapochukua zile taarifa wewe unazichukua katika usahihi zaidi. Na hizo taarifa huwa haziishii hapo tu. Zinaingia kwenye akaunti ya chama, kwa maana ya kwamba chama sasa kinakuwa kinaweza kutambua wakulima wake kama chama leo wamepata makusanyo kiasi gani. Kwa hiyo kinachofuata, taarifa zile zinakuwa zinatumwa kwenda kwenye mfumo wa Mfumo wa usimamizi wa vyama vya ushirika ama MUVU. Sasa kupitia zile taarifa naweza kusema kwamba wanufaika ni TCDC, Tume ya Maendeleo ya Ushirika, kupitia ule mfumo wa MUVU, wao pia ni wanufaika, na wadau wengine ambao ni taasisi za kiserikali kama vile WRRB, Bodi ya Usimamizi wa Stakabadhi za Ghala, wao pia wanaweza kufahamu ama kujua takwimu za makusanyo katika kipindi chote cha msimu, na pia TMX, soko la bidhaa Tanzania, wao pia kupitia zile taarifa za uzito ambazo zilizopimwa wanaweza kunufaika, kwa maana ya kwamba TMX inahusika na uuzaji ama na utafutaji wa masoko ya bidhaa. Kwa hiyo mwisho wa siku zile taarifa pia TMX wanazichukua kwenda kuzitumia katika taratibu za mnada.
Sisi kazi yetu kubwa ni kutoa elimu ya fedha. Tunatoa elimu ya fedha kwa wanafunzi wa primary na sekondari, wajasiriamali, wakulima na wafanyakazi wanaotegemea mishahara. Lakini pia tuna kazi ya kuwajengea uwezo wadau wetu katika maeneo ya teknolojia au kidijitali, lakini pia tuna mfuko wa mkopo kwa ajili ya SACCOS ambao ni memba wa SCCULT. Tunafanya kazi na SCCULT pamoja na Tume ya Ushirika. Karibuni sana kwenye kijiji cha ushirika, mje mtutembelee, mpate elimu jinsi ya kuweka akiba, jinsi ya kufanya uwekezaji, elimu juu ya bima tofauti tofauti. Lakini pia mtapata elimu juu ya jinsi ya kujitayarisha na mambo ya uzeeni, jinsi ya kuweka fedha zako vizuri ili pale utakapozeeka uweze kuishi maisha yale yale ambao umeyazoea. Karibuni sana katika kijiji cha ushirika, mje mjifunze. Karibuni sana.
Veridoc tunajihusisha na nini? Veridoc ni kampuni ya kitehama ambayo inatoa huduma za uthibitisho wa nyaraka. Mfano hapa tuko kwenye kijiji cha ushirika na tuko hapa tukishirikiana na vyama vya ushirika kuwasaidia baadhi ya huduma zao wanazozitoa mbalimbali katika kuwaelimisha katika namna moja ama nyingine. Lakini katika vyama vyetu vya ushirika tunatoa huduma mbalimbali. Huduma ya kwanza ambayo tunaitoa, kuweka alama ya uthibitisho wa nyaraka katika baadhi ya vitu vyao kama mikataba na vitu vingine, lakini kuweka alama ya utambuzi kwenye bidhaa vyao. Kama mnavyojua, vyama vya ushirika vingi vina bidhaa ambavyo wanatengeneza wenyewe au wanazalisha wenyewe. So sisi tunajikita katika kuwaelimisha na kuweka alama ya utambuzi katika kila chama ama katika kila bidhaa na kuweza kuwatambua wao ni wakina nani, wako wapi na wanafanya kazi kivipi. Lakini pia kuweza kuwashauri au kuwafanya wawe na soko kubwa la kimataifa. Bidhaa yako ikiwa na alama ya utambuzi, nikimaanisha QR code na barcode, bidhaa zao ama kitu ambacho wanakifanya kiwe kikubwa na kuweza kutambulika ndani ya nchi na nje ya nchi. Lakini kitu ambacho tunakifanya pia, tunatoa huduma ya usambazaji au uuzaji wa vifaa vya tehama, mfano kompyuta, laptop, printer na vitu vingine, mizani ya kidigitali na vitu vingine. Kama tunavyojua vyama vyetu vya ushirika wana bidhaa nyingi, so inabidi wawe na hivyo vitu kuweza kuweka katika system yao. Lakini kikubwa zaidi ambacho tunakifanya katika vyama vyetu vya ushirika, tunawawekea mfumo wa kimahesabu katika vyama vyao, katika system yao. Kwa hiyo tunawakaribisha sana katika banda letu. Tuko hapa katika maonyesho ya Nane Nane na tunawakaribisha. Tuko katika kijiji cha ushirika tukishirikiana na vyama vya ushirika tukiambatana na TFC. Asanteni sana, nawakaribisha sana.
Chama chetu kinajishughulisha na mazao mchanganyiko kama nilivyosema, tuna zao mama tumbaku, lakini pia tuna pamba, tuna ufuta, tuna mpunga, tuna kahawa, tuna pilipili pamoja na asali, lakini pia kuna alizeti pia. Haya mazao yote yako chini ya AMCOS na hizi AMCOS tunafanya nazo kazi. Shughuli yetu kubwa sisi kama chama kikuu cha ushirika ni kuwatafutia pembejeo wakulima, lakini pia kuwatafutia masoko ya uhakika wakulima. Mpaka sasa kwa msimu huu tumeweza katika zao la tumbaku tumeweza kuzalisha kilo milioni 11, milioni 11 na 92. Napenda kuwakaribisha katika banda letu la chama kikuu cha ushirika LATICO. Tuko hapa katika viwanja vya Nane Nane Mbeya. Karibuni mje mjifunze, kuna mambo mengi ya kujifunza, lakini pia kujua ushirika.
Kazi zangu kama mwenyekiti ni msimamizi na msemaji mkuu wa chama. Chama chetu Kimeanzishwa miaka kama 13 iliyopita na sasa hivi kina wanachama 233. Huduma tunazotoa ni uuzaji wa hisa, kupokea akiba kutoka kwa wanachama na pia kutoa mikopo kwa wanachama. Tunawakaribisha sana wadau, mje mtembelee kijiji cha ushirika ambako banda letu linapatikana, mje mpate elimu zaidi kuhusiana na SACCOS. Tumekuja Nane Nane kwa kupitia tume ya ushirika na tuko hapa kwa sababu baadhi ya wanachama wetu ni wakulima. Katika chama chetu tunatoa mikopo ya kilimo ambayo ni mbolea. Kwa hiyo tupo hapa ili kuwahamasisha wakulima katika Nane Nane waje wapate elimu zaidi kutoka Amkeni SACCOS. Karibuni sana kijiji cha ushirika.
Chama kikuu cha tumbaku kiko wilayani Chunya, ndipo kuna kinaishi kule. Karibuni sana wadau katika banda letu la maonyesho ya zao letu la tumbaku hapa Nane Nane. Shughuli ambazo zinafanyika pale chama kikuu ni kilimo. Sasa katika kwenye kilimo tuna huduma ambazo sisi tunaziratibu. Cha kwanza ni kutafuta masoko. Cha pili ni kuwatafutia wakulima bei ya pembejeo. Cha tatu ni kutoa elimu ya lile zao. Cha nne kutoa elimu ya ushirika kwa wanachama wetu. Kwa hiyo hizo ndio shughuli ambazo zinafanyika pale. Kwenye upande wa zao la tumbaku tunao wataalamu wanaotoa elimu, nikiwepo mimi mwenyewe meneja shughuli, kuanzia hatua za awali ambayo ni vitalu, kupanda shambani mpaka wakati wa masoko. Kwa hiyo hizo tunafanya sisi. Lakini katika kutafuta masoko tunatafuta masoko na makampuni mbalimbali yanayonunua tumbaku ambayo yananunua hii zao la tumbaku. Kwa sasa hivi tuna makampuni matatu yanayonunua tumbaku mpaka sasa hivi. Tuna kampuni la Mkwawa Leaf Tobacco, Premium Active Limited pamoja na Magefa. Mimi nawakaribisha watu waje waone bidhaa ambazo tumezizalisha msimu huu. Ni bidhaa bora ambazo wanunuzi mbalimbali wakija kuzinunua watafaidika. Kwa mfano, ukiangalia tuna madaraja mbalimbali tulionayo ya tumbaku. Katika madaraja hayo mwaka huu bei ya tumbaku kitaifa ilikuwa wastani na dola 2 ilikuwa dola 2 kamili. Lakini kwa msimu huu sisi tumeuza dola 2.44. Kwa hiyo tupo juu, bidhaa zetu ziko na ubora na wakaribisha watu wafike kwenye eneo letu kujifunza.
MAMCU Limited maana yake Masasi Mtwara Cooperative Union ni chama ambacho kinajihusisha na ukusanyaji wa mazao kutoka kwa wakulima au wanachama na kuyauza katika mfumo wa stakabadhi za ghala. Chama chetu ni kikubwa kwani chama kina jumla ya AMCOS 192 kwa maana ya wanachama, lakini chama pia kinajihusisha na mazao makubwa mawili ikiwemo ni korosho pamoja na ufuta. Lakini kwa kuwa chama kimekuwa zaidi, tumeweza kuongeza zao moja ambalo nalo tumeliingiza katika mfumo wa stakabadhi za ghala ambalo ni mbaazi. Chama chetu kina kazi nyingi. Moja kati ya kazi ambazo tunazifanya ni kusimamia malipo ya wakulima, kuwatafutia masoko kwa mfumo mzima wa stakabadhi za ghala. Lakini pia chama kina mambo makubwa sana ambayo kimefanya. Chama kwa kujiendeleza chenyewe kimeweza kujenga maghala makubwa ya kuhifadhia korosho ambayo wanunuzi wetu huwa wanakuja katika maghala yetu makubwa na kununua. Lakini pia chama kimeenda mbali zaidi, kwani kimeweza kujenga kitalu kikubwa cha miche ya mikorosho ambacho kina uwezo wa kutoa miche 15,000 kwa mwaka, na hii tumeandaa kitalu hiki kwa ajili ya kuongeza uzalishaji wa korosho, wakulima waweze kulima zaidi.
COASCO ni shirika la umma ambalo limeanzishwa kwa sheria namba 15 ya mwaka 1982 ambayo ilifanyiwa marekebisho mwaka 2005 kwa kufanya majukumu ya ukaguzi wa vyama vya ushirika, makampuni ya binafsi na taasisi nyingine ambazo zinahitaji huduma ya ukaguzi.
Lakini vile vile tunafanya kazi ya ushauri na utafiti kwa vyama vya ushirika. Tunasimamia makampuni binafsi yanayofanya shughuli za ukaguzi katika vyama vya ushirika. Tunafanya usimamizi wa vyama vya ushirika kwa maana ya kusimamia na kuwasilisha taarifa za ukaguzi kwenye mikutano mikuu ya vyama vya ushirika, lakini vile vile na kufanya kaguzi maalum katika vyama vya ushirika baada ya kupokea maombi kutoka vyama vya ushirika na mamlaka nyingine za serikali. Hayo ndio majukumu ambayo shirika hili linalofanya katika vyama vya ushirika katika nchi yetu ya Tanzania upande wa Tanzania bara. Kufuatia majukumu hayo, tumekuja hapa katika kijiji katika maonyesho haya ya Nane Nane katika mwaka 2023 kwa lengo la kuonyesha shughuli tunazozifanya, lakini vile vile kwa lengo la kuweza kutoa elimu kwa wananchi na umma wa Tanzania kwa ujumla kuhusiana na shughuli ambazo shirika hili limekuwa likifanya.
Stakabadhi za ghala umeanzishwa kwa lengo kubwa maalum na serikali kuhakikisha kwamba serikali inataka kurasimisha masoko ya mazao ili wakulima waweze kuuza kwa tija na pia kupunguza vipingamizi kwenye uuzaji wa mazao ya wakulima ambavyo ni pamoja na upotevu wa mazao baada ya kuvuna, mazao yakiwa chini ya kiwango, yakiwa na ubora hafifu, na kuondoa pia mazao ambayo yanauzwa kwa bei ambayo sio nzuri. Kwa hiyo serikali ilikuwa inalenga pia mazao ya wakulima yapate bei nzuri, lakini pia kuhakikisha kuwa mazao ya wakulima yanapimwa kwa vipimo sahihi kwa kutumia mizani ambayo zimehakikiwa na Wakala wa Vipimo Tanzania. Na mfumo huu sasa kwa sasa hivi unaendelea kutekelezwa nchini Tanzania sehemu mbalimbali kwa kuhakikisha kwamba elimu inapelekwa kwa wakulima kuanzia ngazi ya vijiji, ngazi ya halmashauri, ngazi ya mkoa na hata kwa viongozi wakubwa kabisa, ili kuhakikisha kwamba kila mtu akishajua vizuri kwa stakabadhi ghalani ni nini, itakuwa rahisi sasa wakishamuelewa kutekeleza vizuri na kwa tija. Hususan wakulima kule vijijini mara nyingi wanarubuniwa na baadhi ya wafanyabiashara ambao wanataka kujinufaisha kwa mazao yao. Kwa hiyo unakuta mkulima kama hajapewa elimu sahihi ya mfumo wa stakabadhi za ghala, basi anaamini kwamba mfumo kweli sio mzuri na anaweza kuuza kwa walanguzi. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba elimu inapelekwa kwa wakulima na kuhakikisha kwamba mkulima anaelewa na hivyo anaona kwamba akiuza ndani ya mfumo anapata faida. Na hivi karibuni kuanzia mwezi wa pili, wa tatu na wa nne tulifanya uhamasishaji mkubwa kwa mikoa mitatu mikubwa, mkoa wa Njombe, Rukwa na Manyara, ambako wakulima walielimishwa kuanzia ngazi ya vijiji mpaka kwa mkuu wa mkoa. Na wakulima wengi kwenye mikoa mitatu wameonyesha nia kubwa ya kutekeleza mfumo huu kwa mazao mbalimbali. Kwa mfano, mkoa wa Manyara wameazimia kwa pamoja kutekeleza mfumo kwenye zao la mbaazi, zao la vitunguu saumu, zao la dengu na alizeti. Na ndo kama nilivyosema kwamba zao hili sasa linazinduliwa rasmi, zao la mbaazi na vitunguu saumu kuanza kutumia rasmi mfumo wa stakabadhi kuanzia mwaka huu wa 23/24. Mimi naomba nichukue fursa hii sasa niwakaribishe wadau wote sehemu mbalimbali kwenye maonyesho haya waje watembelee banda letu, tuko ndani ya kijiji cha ushirika, tunapatikana hapo kwa ajili ya kutoa elimu ya mfumo na kuelewesha wakulima wetu na wadau mbalimbali ni jinsi gani mfumo unafanya kazi na ni faida gani watazipata wakiingia kwenye mfumo wa stakabadhi za ghala. Karibuni sana.
Soko la bidhaa Tanzania limeanzishwa na sheria ya masoko ya mwaka 2015 na kanuni zake za mwaka 2016. Soko la bidhaa ni eneo rasmi ambalo linakutanisha wauzaji na wanunuzi wa bidhaa kwa kutumia mfumo wa kielektroniki. Hivyo basi, wanunuzi na wauzaji wanaweza kukutana pasipo kukutana, kwa maana kwamba kila kitu kinafanyika kwenye mtandao. Mpaka sasa soko la bidhaa tumeuza bidhaa za aina mbalimbali ikiwemo mbaazi, ufuta, korosho, choroko, dengu pamoja na kakao. Lakini pia tunategemea kuingiza mazao na bidhaa nyingine kama madini, mifugo pamoja na zao la chai. Kazi kuu ya soko la bidhaa ni kukutanisha wauzaji na wanunuzi wa bidhaa katika eneo moja kwa kutumia mfumo wa mtandao. Kazi nyingine ni pamoja na kuleta uwazi na mwenendo wa soko, hivyo kuwawezesha wanaoshiriki kupata taarifa kamili kwa ajili ya kuweza kushiriki katika soko letu. Lakini pia tunaleta ugunduzi wa bei Na kuwezesha ushindani, kwa sababu wanunuzi na wauzaji wanakuwa ni wengi, kwani wanaweza kushiriki kwa popote walipokuwepo. Wanunuzi wanakuwa ni wa ndani na nje ya nchi, lakini pia na wauzaji hawahitaji kutoka sehemu walizopo, popote walipo wanaweza kushiriki. Na wanunuzi na wauzaji wanapokuwa wengi, bei zinashindanishwa katika mfumo wetu na hivyo kusaidia kupata bei za juu ambazo zinakuwa zinawanufaisha wale wanaoshiriki. Lakini pia tunaleta uwazi, kwa maana kwamba taarifa zote zinakuwa kwenye mtandao, minada inaendeshwa kwa uwazi, kila anayeshiriki anaweza kuona kile kinachouzwa kwa kiasi na ubora unaotakiwa. Lakini pia bei zinazopatikana zinaonekana kwenye mtandao na mshindi anatangazwa pia kwa ajili ya kuendelea na kufanya malipo.
Nawakaribisha watu wote, wakulima pamoja na wanunuzi, wafanyabiashara, mje katika kijiji cha ushirika ili kuona vile tunavyoonyesha katika maonesho haya.